Sehemu nyingine Mungu anasema mtaishi kwenye nyumba ambazo hamkujenga. Kwa nini Mungu anasema mtaishi kwenye nyumba ambazo hamkujenga? Maana yake ni kwamba mtaishi kwenye nyumba ambazo nimewapa mimi. Kwa hiyo ni mpango wa Mungu tuondoke kwenye kuishi kwa mkate tu. Kuondoka ni kweli tuna haki ya kufanya kazi. Sehemu nyingine Paulo anasema asiyefanya kazi na asile. Lakini unapojiwekea maisha yako katika msingi wa kile tu unachokifanyia kazi, ni ngumu sana kuziona baraka za Mungu. Na hii ndio maana hata tunapoenda kanisani au tunapoenda kwenye vituo vya watoto yatima, tunapoenda kwenye familia za wajane, tunatoa sadaka. Kwa nini tunatoa sadaka? Tunatoa sadaka si kwa sababu Mungu anazihitaji zile sadaka. Tunatoa sadaka kwa sababu ni njia ya kumuonyesha Mungu kwamba tunakuamini, unaweza ukatupa vingine. Kutoa sadaka ni njia ya kumuonyesha Mungu kwamba unamwamini kwa vingine. Kwa hiyo Mungu anavyosema kwamba utaishi kwenye vitu ambavyo haujavijenga, utamiliki vitu ambavyo haujavifanyia kazi, maana yake ni kwamba atakupa yeye mwenyewe vitu vyake kupitia watu. Kwa hivyo tunavyoendelea kujifunza kuhusiana na mtu ataishi kwa mkate tu, ningependa kukutafakarisha katika mambo ya maisha yako, katika plani ulizonazo za maisha yako, katika maono ulionayo ya maisha yako. Ningependa ndugu yangu utambue kwamba Mungu ana mpango wa kukuzidishia zaidi. Ana mpango wa kukupa vile ambavyo haujavifanyia kazi. Na hapo ndipo utakaposema tumeiona neema ya Mungu. Hauwezi ukasema umeiona neema ya Mungu kama kila kitu ulichonacho ni kile ulichokifanyia kazi. Then there's no need of believing in God. There's no need of seeing God as our source. Hakuna haja ya kumuona Mungu ni Mungu kama hafanyi vitu zaidi ya tunavyofikiria, kama hafanyi vitu zaidi ya tunavyowaza, kama hafanyi vitu zaidi ya tunavyofanya sisi wenyewe. Kwa hiyo kumuona Mungu na kuiona neema yake ni kufikia kwenye point ya maisha ambapo unauona utoshelevu wake, unaona abundance yake, unaona wingi wake zaidi ya vile ambavyo umefanya. Hii pia ipo kwenye maswala kama haya ambayo nimekwisha kuyasema, maswala ya utakatifu, maswala ya kuhesabiwa haki. Ni vitu ambavyo watu wanajitahidi kuvifanya, lakini si mpango wa Mungu, ila ni mpango wa dini ufanye.